Uhali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo. Tukumbuke leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tumebakiza siku moja tu kumaliza mwaka 2024. Ni matumaini huu muheri wa afya, na tunakwenda kuangazia vichwa vilivyokita katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi anasema Lipumba amvaa Samia hali ya siasa nchini. Lipumba amvaa Samia hali ya siasa nchini. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2 mtazamaji. Lakini ukurasa namba 4 anasema wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp. Wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp. Na habari ya mwisho kabisa katika ukurasa namba 3 anasema mwaka 2024 waacha huzuni usafiri wa anga. Tukumbuke tu ya kwamba ajali za usafiri wa anga hizi wiki mbili tatu hizi zimekuwa nyingi na kwa kweli Mungu azidi kufariji wafiwa kwa sababu ni jambo zito sana. Mtazamaji, ninatoka katika gazeti la Mwananchi ninahamia gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Anasema simulizi Prado ilivyowaka na kuua walimu watano. Simulizi Prado ilivyowaka na kuua walimu watano. Wasikika wakilia kuomba msaada, polisi yataja mwendo kasi kuwa chanzo. Tukumbuke tu jamani, msimu huu wa sikukuu tuzingatie sheria, maana tusije kuwa tunasingizia kafara, kumbe ni uzembe wetu sisi wenyewe. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 4 anasema makamu wa rais akutana na kamishna mkuu TRA kujadili masuala ya kikodi. Haya ni masuala mazito haya. Nina imani majadiliano yatakwenda sawia kabisa. Mtazamaji, tunatoka gazeti la Raia Mzalendo, tunahamia katika gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo anasema Dr. Mwinyi, tuendelee kuiombea nchi amani. Tuendelee kuiombea nchi amani. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 2 anasema miradi inayoendelea kujengwa itaharakisha huduma. Huyu ni Mheshimiwa Hemedi katika Zanzibar Leo. Lakini habari ya mwisho kabisa katika Zanzibar Leo ukurasa namba 9 anasema wananchi wapongeza maendeleo yaliyofikiwa. Maendeleo yanazidi kuchanja mbuga. Mchango kuimarisha sekta ya elimu wampa udaktari wa heshima Waziri Harun. Hayo ni mambo ya Zanzibar Leo mtazamaji. Tunamalizia na gazeti la mwisho kabisa la Habari Leo. Habari Leo anasema chekechea zinazotoa malezi matatani. Chekechea zinazotoa malezi matatani. Kwa nini? Gusa gazeti lako la Habari Leo ukurasa namba 2 utakutana na habari hiyo. Lakini ukurasa namba 7 anasema 15 mbaroni kwa magunia ya tumbaku ya bilioni 1.4. 15 mbaroni kwa magunia ya tumbaku bilioni 1.4. Na habari ya mwisho kabisa katika gazeti lako la Habari Leo ni katika ukurasa namba 3 ambayo inasema Ulega ataka uharaka miradi ya ujenzi da. Ulega ataka uharaka wa ujenzi miradi da. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada tena katika studio zetu za hapa SQF jijini Arusha. Nikukumbushe tu ya kwamba tarehe 13 hadi tarehe 17 mwezi wa kwanza Januari kabisa tunapoanza mwaka, tutakuwepo katika hospitali ya Malolo mkoani Tabora. Lengo letu sisi ni kufanya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi, na upasuaji huu ni bure kabisa. Unaposikia tangazo hili basi mjulishe rafiki akamjulishe rafiki yake ya kwamba Tabora tumefikiwa tena. Lakini Februari 10 hadi 14 tutakuwepo pale hotelini Grand Melia kwa ajili ya The Arusha Emergency Medicine Conference. Unakosaje hili? Na conference hii itakusanya mabobezi wa bingwa kabisa ndani ya nchi na nje ya nchi wa huduma ya dharura, na kutakuwepo na workshop mbalimbali kwa ajili yako. Ukihitaji kujisajili basi tembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org au waweza kutupigia simu nambari 0759 999 888. Mtazamaji, mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Tukutane tena katika habari za mchana na jioni siku ya leo. Kwa heri kwa sasa.